Karibu katika maombi kwa kutumia damu ya Yesu Kristo. Karibu katika maombi kwa kutumia damu ya Yesu Kristo. Tunapozungumzia damu ya Yesu Kristo, tunazungumzia ile thamani au gharama ambayo Kristo alilipa kwa ajili ya kutukomboa kutoka kwenye mauti na kutoka kwenye mikono ya yule mwovu shetani, kwa kulipa damu yake ya thamani ambayo kwa hiyo ukombozi ulipatikana. Mimi na wewe tumekombolewa kwa damu ya thamani. Damu ile ilikuwa inamaanisha kafara, ilikuwa inamaanisha sacrifice, kwamba tumekombolewa au tumenunuliwa kwa damu ya thamani. Maana ya kukombolewa inamaanisha kwamba kabla ya hapo tulikuwa ni wa Mungu au tulikuwa ni wa Yesu, lakini Mungu aliachilia adui atumiliki, lakini baada ya kututaka tena turudi kwake, ilibidi alipe gharama, na gharama ambayo ingetosha kutununua, kwa sababu adui alikuwa anatumiliki, huenda kwa maovu yetu, huenda kwa mabaya yetu, na Mungu akawa ametuacha, kwa sababu sasa Mungu anataka bado tumrudie, anataka bado tuwe pamoja naye katika ule upendo. Basi akaachilia mwana wake wa pekee ambaye ni Yesu Kristo, ili kwa damu yake aende kutununua. Kwa maana yake Yesu alichinjwa, Yesu alikufa kama mwanakondoo ili tuweze kulipiwa gharama ya kuwa huru. Mimi na wewe tunaamini kwamba tumewekwa huru kwa damu ya Yesu Kristo. Kuna mambo ambayo yanaweza kawa nakataa wewe kuwa huru. Huenda kuna sadaka za kibinadamu zilitolewa. Kuna mambo ambayo yanaweza kawa nakataa wewe kuwa huru. Huenda kuna makafara yalitolewa, kuna kuku zilichinjwa, kuna mbuzi, kuna ng'ombe na vitu vingine wakachinja, wakasema kwamba maneno haya na haya yamkute fulani, au jambo hili na hili limfunge fulani ambaye ni wewe. Sasa Mungu anakutaka, Mungu anataka urejee tena kwenye nafasi yako, urejee tena kwenye ukuu wako, kwenye nyota yako, kwenye kibali chako, kwenye uzima wako. Ni lazima tuipeleke damu ya Yesu Kristo ambayo itaenda kukukomboa. Lazima tuiachilie damu ya Yesu Kristo ambayo itaenda kufanya uweze kuwa huru. Nami naamini tumewekwa huru kwa damu ya Yesu. Kama kuna mtu yoyote ambaye ameweka shtaka lolote, kwa sadaka yoyote, kwa maneno yoyote, kwa kiapo chochote, damu ya Yesu Kristo iko juu ya hivyo viapo. Damu ya Yesu Kristo iko juu ya hayo makubaliano na hayo maagano katika jina la Yesu Kristo. Basi kiwa unaamini na unatamani tuombe pamoja, unaweza ukainua mkono juu au ukaendelea kuomba pamoja nami. Baba, katika jina la Yesu, namleta mtu huyu ambaye ameungana pamoja nami katika imani. Baba, tunaiachilia damu ya Yesu Kristo katika kila jambo ambalo adui analimiliki kama la kwake. Yuko mtu mwingine ananisikia wakati huu, mambo yake yote yanamilikiwa na adui, anaendeshwa na adui, vitu vyake vinaendeshwa na adui, anatamani kupata uhuru wake, ndoa yake inaendeshwa na adui, amani ya moyo wake inaendeshwa na adui, kazi yake inaendeshwa na adui, mwili wake unaendeshwa na adui kwa magonjwa na vitu vingine. Ninaenda kudai uhalali na haki na utawala na uhuru wa mtu huyu kwa jina la Yesu. Kila mahali ambapo umewekwa mateka, kila mahali ambapo umewekwa kamba kwenye miguu, umewekwa minyororo, unapotaka uende huku wanakufuata, wanasema hapana, haifai kwenda huku. Unapotaka upige hatua hii wanasema hapana, wewe lazima ubaki hapa hapa kwa sababu sisi ni wa hapa. Ninakataa hiyo roho kwa jina la Yesu. Naamuru hizo madhabahu na hizo kamba na hiyo minyororo ikatike kwa jina la Yesu Kristo. Kila minyororo iliyokukamata kwenye mikono, iliyokukamata kwenye miguu, roho za magonjwa, roho za urithi wa kipepo, naachilia damu ya Yesu Kristo, naachilia damu ya Yesu Kristo, naachilia damu ya Yesu Kristo. Ninakukomboa kwa damu, nakukomboa kwa damu, nakukomboa kwa damu ya thamani. Kila roho ya dhambi inayokung'ang'ania, naachilia damu ya Yesu Kristo, vikuachie kwa damu ya Yesu, vikuachie kwa damu ya Yesu. Natangaza uhuru wako, natangaza ukombozi wako, natangaza nuru yako katika jina la Yesu Kristo. Ninakataa kila madhabahu ya giza, natuma damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwa jina la Yesu. Waliokuteka katika ulimwengu wa roho kwa njia yote ile, naenda kulipa gharama kwa damu. Kila ambaye anakusimamia, kila ambaye amechukua ufahamu wako, amechukua yale ambayo unahitaji mbele za Mungu, napeleka damu ya Yesu, na wanywesha damu ya Yesu. Hayo magonjwa ambayo yanakung'ang'ania, na achilia damu ya Yesu. Achia hayo magonjwa kwa damu ya thamani, achia hayo magonjwa kwa damu ya Yesu, maana imeandikwa kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Ewe magonjwa, kwa nini unamng'ang'ania mtu huyu? Ewe roho ya shida, roho ya umasikini, roho ya madeni, roho ya mapepo, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu. Hakuna kumng'ang'ania, sio wa kwako. Nakata kila umiliki katika ulimwengu wa roho, nakata umiliki kwa njia ya ndoto, nakata umiliki kwa njia ya chochote kile ambacho mnamiliki, nafuta na piga uliyekamata lango la kuoa na kuolewa, lango la amani kwenye ndoa, na kuapisha, toka. Uliyekamata mume wake, uliyekamata mke wake, Kwa damu ya Yesu, achia fahamu hizo, achia, achia kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu hii iende huko huko. Natuma upako, natuma nguvu, natuma nguvu kwa damu ya Yesu iende ikakudai kila madhabahu ambayo inakulilia kwamba wewe ni wa kwao, miungu ya giza, miungu ya ulikotoka, ulikozaliwa. Ziko madhabahu za wale ambapo wamezaliwa kwenye baadhi ya maeneo, kuna matambiko, mambo ya kutoa sadaka kwenye makaburi vinavyokung'ang'ania kwamba uliwahi kutoa na vinakuita kwamba urudi kijijini, urudi kwenu. Ninaipiga hiyo roho kwa damu ya Yesu, vikuachie kwa jina la Yesu. Kila mashambulizi yao kutumia, yawe ni magonjwa, iwe ni hofu, iwe ni mauti, iwe ni chochote, ninaikemea hiyo hali katika jina la Yesu. Naiachilia damu ya Yesu katika kila hitaji lako. Peleka damu ya Yesu sasa kwenye kila hitaji lako. Achilia damu ya Yesu, utaona nguvu ya Mungu iko pamoja nawe. Utasikia mwili kuchemka, mwingine huko utakuwa unapiga miayo, mwingine huko utaona kuna ufungulivu wa ajabu unaendelea, maana kuna connection ya kimungu iko pamoja nawe. Naona unaendelea kufunguliwa. Mungu akufungue na akuweke huru kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Lakini pia napenda nikutangazia kwamba wiki linaloanza Jumatatu, wiki hii ni wiki yetu ya maombi ya kufunga. Ni wiki letu la maombi ya kufunga. Funga, endelea na maombi. Maombi haya yakutie nguvu, ya kuchochee, usogee. Usikie ndani ya hasira kwamba lazima utoke eneo fulani. Usikie ndani ya hasira kwamba haiwezekani adui akawa amekusimamia kwa muda wote huo. Na Mungu atakusaidia. Mimi nachukua hatua ya kimaombi kukuombea. Naingia kwenye maombi ya mfungo wa siku 7 hizi katika kukuombea, katika kuomba, katika yale ambayo ni mahitaji ulionishirikisha, ninakuombea. Na wewe chukua hatua hii, ungana nami katika maombi. Unaweza kufunga siku 2, siku 3, wiki, siku moja, vyovyote vile ambavyo Mungu atakusaidia, lakini jitahidi ufunge. Mungu akubariki na Mungu akutie nguvu. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Unaweza kuwasiliana nami kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. Namba hiyo ni private kabisa, unawasiliana na mimi mwenyewe, mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Lakini pia unaweza kutembelea YouTube channel kwa kuandika Pastor Godwin Ndelwa au maombi ni dawa. Ukiniona nimetokea pale mwombezi Pastor Godwin Ndelwa, nibonyeze alafu ukasubscribe, utaangalia kuna video nyingi za mahubiri na maombi ambayo nayatoa kila siku. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.